Nafikiri nitatumia hii kubwa zaidi, iko kama msahafu. Biblia hii ni kubwa wapendwa, ni kubwa, hata watoto wadogo hawezi kuibeba. Hili ni neno la Mungu, na nataka tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Acts. Tuende kitabu cha Acts 11:36 mpaka 41. Na naomba dada Salome ukae chonjo. Acts, Matendo. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, nafikiri mmefika hapo. Wengine wale wako chap chap kama Salome, huyo ndiye mama wa kimataifa hapa. 11 tuanze mstari wa 36, alafu utasoma 36 mpaka 41. Haina? Iko na nini? Haina? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usijali, usijali, usijali. Hey, tutafanya kazi leo.
Amen.
Amen. Amen. Haya, nataka ufungue kitabu chako sasa. Utafungua kwingine sasa. Fungua 2 Kings 5:5. 2 Kings 5:5. Usome hapo.
Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa 5. Biblia inasema, mfalme wa Shamu akasema, haya basi mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10.
Soma tena.
Mfalme wa Shamu akasema, haya basi mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10.
Endelea tena. Endelea mbele.
Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule kusema, waraka huu utakapokuwasilia, tazama nimemtuma mtumishi wangu Naamani kwako ili upate kumpokonya ukoma wake. Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuhuisha hata mtu huyu akinipelekea mtu nimponye ukoma wake? Fahamuni basi na kusihini muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami.
Bwana asifiwe. Hapa ni mfalme ambaye alikuwa amepelekewa waraka kwa sababu kulikuwa na shida pahali. Huyu jamaa anaitwa Naaman alikuwa na ukoma wapendwa, na alipokuwa na ukoma akawa anataka uponyaji, lakini sasa yeye badala ya kupeleka kwa yule ambaye alikuwa anahusika na kuombea watu, yule nabii akapeleka kwa mfalme. Bwana asifiwe. Nao mfalme akararua mavazi yake, akaona kama ni uchokozi, ni uchokozi mkubwa. Lakini wacha nikwambie wapendwa, saa zingine Mungu anaweza kupatia neema. Huyu mfalme hangerarua mavazi, angesimama aseme kama unataka uponyaji utapona hapa, lakini unaona aliogopa. Aliogopa hata kumwambia kwamba kuna mtu ambaye huwa anaomba hapa, nabii wa Mungu, na anaweza kukuomba na upone. Bwana asifiwe. Mtu anaweza kuja kwako mpendwa, badala umuombee, amekuja yeye ni mgonjwa, anataka umuombee, lakini shida ni kwamba wewe utaogopa kumwombea, utamwambia enda kwa pastor. Bwana asifiwe. Na uko kwa nyumba yako, kwa nyumba yako mtu akija, hata kama ni mtu mgonjwa, akitaka maombi au akitaka kitu, akwambie dada, kuna kitu ambacho kinanisumbua, au ndugu, kuna kitu kinanisumbua, nataka uniombee, na najua ukiniombea hiyo kitu itaenda kuniondokea. Bwana asifiwe. Huyu mfalme aliogopa na akaona kama ni madharau kuambiwa kwamba aombee mtu na yeye hakuwa anashughulika na mambo ya kuomba, au apatie mtu kitu na yeye hakuwa anashughulika hapo. Bwana asifiwe. Mimi nataka niwaambie, nataka kuongea leo kuhusu huduma. Huduma Ni kitu ambacho wewe umepewa. Kuna dada mwingine alikuwa anaitwa Dorcas na jina lingine ni Tabitha. Huyu dada alikuwa anashonea watu nguo, alikuwa anashonea wanawake, na nafikiri alikuwa anashonea watoto, na alikuwa anashonea watu wa wanaume. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema kwamba ikatokea siku fulani huyu mama akakosekana, hayuko. Huyu mama alikuwa amepita. Kuna mama alikuwa anaongea pale, anasema ukinikosa nimepita. Lakini wacha nikwambie, kupita kwa huyo mama kulikuwa ni kufa kabisa. Bwana asifiwe. Sasa Tabitha alikuwa amekufa, na Tabitha alikuwa na huduma, alikuwa na hudumu. Tabitha alikuwa na hudumu kwa kushonea wanawake marinda mazuri, na hakika ni yale ambayo yanaitwa Designers Collection. Nataka niwaambie kwamba Designers Collection ni rinda ambaye imeshonwa, ina fit mtu kama ni size 6 au 8, anakaa ni size 8 sawa sawa. Bwana asifiwe. Na mwanaume sijui mtasema ni size gani, hapo ndio sijui. Lakini nataka niwaambie, ukisikia mama anashona, ametajwa katika Biblia, huyo mama alikuwa anashona vizuri. Bwana asifiwe. Tuko na watu hapa ndani ambao huwa wanashona vizuri. Najua pale Mgamboni, najua wengine wako Nyache, wengine wako Voi, lakini wacheni nikwambie, pale kunaitwa Jopa, kuna huyo mama ambaye alikuwa anaitwa Tabitha, alikuwa amekufa. Wapendwa, ukifa na huduma yako imekufa, lakini haijaisha. Bwana asifiwe. Huyo mama, wanawake waliteta, wanawake walishika marinda yao wakasema, huyu mama itasemekana kwa namna gani amekufa, na huyu mama ndiye aliishonea hii. Mwingine akasema aliishonea hii, watoto wakasema waliishonea hii. Pengine wanaume pia waliongea, ingawaje wanaume hapa hawajatajwa, lakini wanawake ndio wametajwa. Nafikiri wao ndio wanapenda kuvaa marinda zaidi. Bwana asifiwe. Sasa kile kitu ambacho kilitendeka ni kwamba wale akina mama walipokuwa akilalamika, hawakulalamikiana wenyewe kwa wenyewe, waliongea na Mungu, wakamwambia huyu mama ametutendea, ametushonea, na vile ametushonea, hii ni huduma yake, na tunataka aendelee na huduma. Bwana asifiwe. Na sasa kile kitu kilitendeka ni kwamba walishangaa, maana wakati mtumishi wa Mungu alipita pale, wakamwambia Paulo, akamwambia kwamba unajua huyu mama amekufa, lakini alikuwa anatushonea nguo, ako wapi? Akamwambia yuko juu, amekufa he. Lakini Paulo alikuwa anajua huduma ya yule mama haijaisha. Unaweza kufa leo, lakini huduma yako bado iko. Bwana asifiwe. Yule mama alienda kwa yule mama na akaenda akamfufua, na huduma ya yule mama ikafufuka. Bwana asifiwe. Wewe ambaye uko hapa leo, nataka nikwambie, umeokoka au hujaokoka, kuna huduma Mungu amekupatia. Bwana asifiwe. Katika kitabu hiki cha Second Kings tena, naona time zinasonga, hatutaenda pale, lakini nataka nikwambie kuna mtu alikuwa anaitwa Naaman. Biblia inasema kwamba huyu Naaman, Mungu mwenyewe alikuwa amemchagua akamweka, alikuwa anasemekana yeye ni mtu wa kivita, ajemedari wa ajabu. Yaani huyu mtu alikuwa anashinda vita, na Biblia inasema kwamba ni Mungu alikuwa amempatia huko kushinda vita. Bwana asifiwe. Umeokoka au hujaokoka, ile huduma ambaye Mungu amekupatia ushindane nayo, yaani ushinde ile huduma, yaani ufanye kazi mpaka uwe juu ya ile huduma. Bwana asifiwe. Ni vizuri kulilia huduma yako, ile huduma umepewa ni Mungu amekupatia. Ukisimama na ile huduma, wapendwa, Mungu ataenda kukujazia, ataenda kukubariki. Kuna wengine wamepewa huduma ya kupanda mboga shambani, kuna wengine wamepewa huduma ya kulima, lakini watu wengi huwa hawajui ile kazi ambayo wanafanya kama ni huduma. Lakini nitakwambia kuna kitu ambacho Mungu anaongea kuhusu huduma hapa na itakushangaza. Basi umepewa huduma yako ni ya kulima, unalima, unaona kama wewe ndio unatusaidia na pesa, lakini kumbe ni huduma unasaidia nayo mwingine. Unaona kama zile mboga ambazo huwa unapata pale zinakusaidia wewe kupata pesa, lakini ile ni huduma unasaidia yule ambaye hana mboga. Bwana asifiwe. Kile kitu ambacho unafanya leo, uwe kijua hiyo huduma imetoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hakuna kitu unaweza fanya bila Mungu. Bwana asifiwe. Huyu jamaa alikuwa hamjui Mungu. Huyu Naaman alikuwa mjui Mungu kabisa, Alikuwa hata hana haja na Mungu wa Israeli, lakini alipoambiwa kwamba ukienda pale utapona, alienda mpaka pale. Na alipoenda pale, alipoingia kwa hayo maji machafu mara saba, wapendwa, alitoka kama hana ukoma. Na nataka nikwambie hivi, Mungu anaweza kukupatia huduma, umeokoka au hujaokoka, anakupatia huduma, lakini kuna pahali itakutokezea, kuna pahali utatokezea au utatokea na watu waanze kuokoka. Huyu Naaman alipotokea fresh, alipotokea ngozi kama mtoto mdogo, wapendwa, nataka niwaambie kwamba watu kule pale alikuwa ametoka huko kwa Ashuru, wale watu walikuwa wanaitwa Assyrians waliokoka. Bwana asifiwe. Kuna njia nyingi ya kufanya wewe ufanye matendo ambayo yatasaidia Mungu mtu kumfuata Mungu. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa saizi unatenda matendo ambayo hayafai, lakini Mungu ako hapo katika yale matendo ambayo unafanya pale ambayo hayafai. Ukisha ukiokoka, kuna watu watakufuata, watasema kama fulani alikuwa hivi na aliokoka na alibadilisha njia zake, haki hata mimi nitaokoka. Bwana asifiwe. Nataka tufungue Biblia zetu katika Wafilipi 3:7-9. Bwana asifiwe. Kila kitu wapendwa, nataka niwaambie ni huduma. Kila kitu unachofanya ni huduma. Kama kile kitu ambacho nataka nikwambie, ukienda pale Mgamboni wewe ununue nyama buchari, kuna mtu amefanya huduma yake ya kukuletea ile nyama pale. Kuna mtu amefanya huduma ya kuletea kile kitunguo pale. Kuna mtu amefanya huduma ya kukuletea zile nyanya pale. Lakini usicheze na huduma. Bwana asifiwe. Ile huduma umepewa pale na Mungu, hukujipatia mwenyewe. Wewe unaweza ona umejipatia mwenyewe, na kuna wengine huduma zao wanaona kama zimekufa na zimekufa, wanasema zimewawa na wengine. Simama na roho ya kunyenyekea, wapendwa. Ukienda kusimama na roho ya kunyenyekea pahali unafanya hiyo shughuli yako au hiyo huduma yako, roho ya kunyenyekea na moyo wa kuvunjika, mpendwa, utaenda kufaulu. Bwana asifiwe. Tusomee hapo Wafilipi 3:7-9.
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na.
Rudia tena.
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu naliyahesabu kwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Tuliza. Mambo yale ulikuwa unaona kama ni faida kwako zamani, unahesabu kama hasara wakati uliachana nayo. Bwana asifiwe. Yale mambo ulikuwa unatenda zamani, kama sisi kuna pahali tulipitia, tulikunywa pombe, tulifanya usherati, tulivuta sigara, wapendwa, mambo haya yote tulifanya, lakini pale tulihesabu kuwa hasara, ndio tukawa kwa Kristo. Endelea.
Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote
Tuliza. Kuna hasara. Kuna hasara wapendwa, kwa kumjua Kristo. Kwa yale mambo ya zamani ambayo ulikuwa unafanya, kuna hasara, maana uliyaacha, na mengine pengine ulitumia pesa kuyaweka vile ulikuwa umeyaweka, lakini kuna hasara wakati ulifanya nini? Uliachana nayo, lakini uliachana nayo kwa sababu ya Kristo. Bwana asifiwe. Endelea.
nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani.
Tuliza. Kwa sababu ya imani ambayo uko nayo kwa Kristo, vile vitu vilifanyika kuwa kama kitu kibaya, kitu kiharibifu. Yaani zile vitu ulikuwa unafanya ni vitu viharibifu, lakini ni haya yote ulifanya kwa sababu ya Kristo. Bwana asifiwe. Ndio nataka nikwambie kwamba yale yote ambayo unafanya na bado ulikuwa unafanya kama hujaokoka, uliyahesabu kama kuwa kama hasara. Bwana asifiwe.
Lakini saa hizi yako na gain. Bwana asifiwe. Yako na gain, maana umesonga mbele, uko pamoja na Kristo. Bwana asifiwe. Endelea.
Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Nakaza mwendo nifikilie mede ya thawabu ya mwisho mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Tuliza hapo. Bwana asifiwe. Yaani haya yote ambayo kwa sababu ulisahau yale ya zamani, ukaleta yale mapya, yale ya Kristo. Bwana anasema kwamba, au tunaongozwa na hilo neno kusema kwamba sasa wewe kwa njia ya Kristo na kufufuka kwake, wewe unaangalia mbele kwa thawabu au zawadi iliyoko mbele. Bwana asifiwe. Hakuna mtu anayejua siku yake, wapendwa. Bwana asifiwe. Lakini mama huyu Tabitha alikufa, na kukufa kwake, wapendwa, kwa ile tabu kulileta furaha. Maana alikufa kukaleta huzuni, lakini walimlilia Mungu na Tabitha akarudi. Alikuwa anaitwa Tabitha, jina lingine Dorcas. Bwana asifiwe. Jina hilo hilo Dorcas, lakini kwa Greek ni Tabitha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, nataka niwaambie hivi. Naongea kuhusu huduma. Huduma ile umepewa na Mungu, simama nayo. Haijalishi ni huduma aina gani. Na nikwambie kwamba huduma haiko hapa kanisani peke yake. Huduma yako inaanzia kwa nyumba. Bwana asifiwe. Saa zile umeolewa, wewe mama pale unafanya huduma. Ile yako ni huduma ya kulea watoto wako, ya kupikia bwana wako, ya kumwoshea nguo. Hiyo ni huduma. Lakini watu wengi huwa wanasema mimi nakujaga hapa kanisani na sina huduma. Hakuna siku umekuja hapa mbele ya mchungaji ukaja kamuuliza, mimi niko hapa kanisani lakini najisikia kuna kitu hapa kanisani nataka kufanya na sijui kama unaweza kuniruhusu. Kuna siku umekuja ukakatazwa? Hakuna. Uko na huduma nyumbani na uko na huduma kanisani. Nataka nikwambie, kutoa, kumtolea Mungu ni huduma. Bwana asifiwe. Kumtolea Mungu kwenyewe ni huduma. Bwana asifiwe. Lakini kuna kitu Bwana anasema hapa. Ukicheza na huduma, kuna kitu Mungu anaongea. Na nataka niwaelezee kutoka kwa Jeremiah 48:10. Sio ati kwa sababu mimi naitwa Jeremiah, lakini neno liko hapa. Bwana asifiwe. Jeremiah 48:10 tusomee hapo. 48:10. Wacha tusomee hapo.
Na alaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu.
Tuliza hapo. Si mimi nimesema. Biblia imesema alaaniwe mtu afanyaye kazi kwa ulegevu. Kama wewe umepewa huduma na Mungu, unaifanya kwa ulegevu. Uko na bwanako pale nyumbani lakini unakaa mlegevu. Hutaki kulima, hutaki kupanda hata mbegu zenyewe hutaki kupanda, hutaki kusaidia hata kuku zenyewe hutaki kupatia chakula. Huo ni si ulegevu, ni ulegevu wapendwa. Alaaniwe yule afanyaye kazi kwa ulegevu. Kama wewe umepewa huduma pale nyumbani au hapa kanisani, ukifanya huduma kwa ulegevu, kuna kitu kinasemekana. Rudia hapo na usonge mbele.
Na alaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Na alaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu. Moabu amestarehe tangu ujana wake, naye ametulia juu ya sira zake.
Ulikuwa usome 10, 48:10. Soma, irudie hiyo 48:10.
Na alaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Na alaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu.
Sikusema hivyo. Kuzuia upanga wako usimwage damu ni kutoa jasho. Hutaki kutoa jasho ndio ufanye kazi ya Bwana. Bwana asifiwe. Kuna kufanya kazi ya Bwana, utoe jasho ukifanya kazi ya Bwana. Bwana asifiwe. Lakini inasema kwamba ulaaniwe wewe ufanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu. Bwana asifiwe. Wewe umewekwa hapa, wewe ni asha, lakini hiyo kazi unaifanya kwa uzembe. Wewe mzembe, umesemekana ulaaniwe, na si mimi nimesema. Bwana asifiwe. Alaaniwe yule afanyaye kazi kwa uzembe. Kama ni Thursday tunatakana kuja hapa kwa mazoezi, lazima tuingie Thursday. Kama tunatakana Friday kuja hapa kwa sababu ya neno la Mungu au kufunzwa kwa wale ambao wanakuja Bible school, ukiwa huji kwa sababu ambaye hazieleweki, umesemekana ufanyike nini? Mimi sikusema. Bwana asifiwe. Nataka niwaambie wapendwa, kile ambacho tumepewa, hata kama ni huduma hapa kanisani au ni huduma pale nyumbani, usifanye kazi yako wewe kama bibi ambayo umeolewa, usifanye kazi za nyumbani kwa ulegevu, kwa uzembe, kuwa tembea na nakuwa mkono. Unafanya kazi kwa ulegevu, yani kazi roseputu, hata kama kufagia, kusinda fagia chumba chimweriti aninya, koka aninya, na kufikia shida mibaba, koka aninya. Kwa mbonya ki huduma kwa uzembe. Kwa mbonya kwa uzembe. Kwande kwa homework, oh ni kijana kwa beshoma, kwande kwa homework ni Mulungu. Ni mboni bali. Lakini kuandika andika kidogo, hoyo kwa TV, kwaenda kwa TV, huko kwa kadogo cha simu, vele kucha idali. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema kubonyeke bana. Sini kungi na gamba. Lakini unayefanya kazi ya Mungu kwa uzembe, nakwambia kile kitu ambacho tumepewa, kile kitu ambacho huo unafanya pale, usifikiri umejipatia mwenyewe. Ni Mungu amekupatia. Bwana asifiwe. Ile shule unaenda pale, ni Mungu alikupeleka pale. Hata si wazazi wako. Wazazi walitoa school fees, lakini Mungu alipatia njia wewe uende pale. Bwana asifiwe. Kuolewa kwa ile nyumba si kupenda kwako, ni Mungu alitayarisha mpaka ukaolewa pale. Bwana asifiwe. Kaendaje memeka ikwashe. Memeka ikwashe. Huko ni kukaa pale kwa uzembe. Usikae pale kwa uzembe. Mpendwa, kaa kwa roho ya unyenyekevu na kwa roho ambaye iliyovunjika. Naomba tuimbe wimbo ule unasema kuvunjika moyo na unyenyekevu. Wewe unaujua. Bwana asifiwe. Tuimbe huo wimbo. Moyo uliovunjika, moyo uliovunjika, tuimbe na tusimame tuimbe huo wimbo. Tuongoze tafadhali.
Maombi yangu yafike kwako, uliopondeka utadharau. Kiu yangu ni haja yangu, nifanane
Bwana Yesu asifiwe. Hebu ketini kidogo. Asante Daddy J kwa ajili ya neno la Bwana, na naamini Mungu wetu yuko pamoja nasi.